Mungu amesema nalimsimamisha Farao kwa kusudi hili mmoja, na nikafanya moyo wake uwe mgumu ili kusudi nionyeshe ajabu zangu na ishara zangu. Lakini Mungu ameshatengeneza mazingira ya kukufanya kuwa mtu mkubwa zamani, siku nyingi. Popote unapoingia utafanikiwa, lolote utakalofanya Mungu atalibariki. Mungu akupe neema ya kwenda utukufu hadi utukufu. Udhaifu wako atadili nao Mungu, badala ya kuharibika ghafla yanaenda kutengemaa. Ataachilia kishindo kinatangulia katika mambo yako. Kila roho ya kuzimu iliyokamata destiny yako na iamuru ikaachie kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Subiri, nitachanganyikiwa ghafla, nikaokoka ghafla. Oh my God, my Jesus. Ni wakati wa kumgeukia Jehova Jireh. No weapon formed against you shall prosper, and every tongue that shall rise against in judgment thou shall condemn.
All I need is you, Lord. Is you, Lord. All I need is you.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, Mungu anaenda kugeuza upepo. Mungu anaenda kugeuza upepo. Kuna mambo ambayo unahitaji kwa muda mrefu. Mungu leo anaenda kugeuza upepo na hayo mambo yatakuelekea. Ikiwa kuna mambo ambayo yalikuwa hayahitajiki katika maisha yako, Mungu anaenda kuleta upepo kuyaondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu wetu ana nguvu kuliko kitu chochote. Mungu ana nguvu. Na siku zote niko hapa kwa ajili ya kukuelezea ukuu wa nani? Wa Mungu. Na ufike mahala uamini pasipo shaka kwamba Mungu anaweza. Mimi sina shaka na Mungu wangu kabisa kabisa kabisa. Namwamini Mungu wangu 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akisema kitu, fika mahali ufanye nini? Umwamini. Na Mungu anaenda kugeuza upepo na mafanikio yanakuelekea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nisome kitabu hiki. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 19. Soma kwa nguvu.
Neno la Mungu inasema, Bwana akageuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi, ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu.
Ndio, ndio.
Hakusalia hata nzige mmoja ndani ya mipaka yote ya Misri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu rudia tena huo mstari.
Narudia katika jina la Yesu.
Sikiliza kwa makini.
Bwana akageuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi.
Sikilize. Bwana akageuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi. Bwana akageuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi. Na Biblia ikisema kwamba Mungu akageuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi, ina maana kulikuwa na upepo kinyume na upepo wa magharibi.
Amen.
Upepo ambao uliruhusu nzige waingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu alipotaka kuwatoa, akaleta upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi, ukawatoa wale nzige kinyume na upepo uliowaleta. Nasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila hali iliyoletwa na upepo ambao ni dhaifu kuleta matatizo katika mwili wako, katika biashara zako, Mungu na akageuze upepo wa magharibi kuondoa matatizo hayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Ikiwa kuna upepo ulileta ugonjwa kinyume na afya yako, naamuru upepo wa magharibi wenye nguvu ukaondoe kila tatizo katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea kusoma mstari huo.
Ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu.
Ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu.
Hakusalia hata nzige mmoja ndani ya mipaka yote ya Misri.
Hakusalia hata nzige mmoja katika mipaka ya Misri. Madhara ya nzige si unajua?
Amen.
Nzige wakiingia sehemu waga wanakula mazao na majani na kila aina ya vitu katika nchi hiyo. Na kama nzige akiingia sehemu, ujue mwaka huo hakuna kuvuna, na hiyo nchi itakuwa na njaa kubwa. Nzige ni waharibifu kuliko wadudu wowote wale, na wana kasi ya kula mazao, wana kasi ya kula vitu ambavyo vimechipuka na wanaviharibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa labda nikupe history kidogo, kwa nini andiko lililoandikwa. Mungu wakati anaenda kuondoa wana wa Israeli aliweka mapigo mangapi? Mapigo 10. Na pigo jingine ambalo lilikuwepo ni pigo la nzige kwa Farao. Si umeelewa? Ni pigo la nzige kwa nani? Kwa Farao. Maana Farao alikuwa akibadilisha sana yale maneno ambayo Mungu ameyasema na amekubaliana na Moses. Kwa sababu kusudi la Mungu ni kuwatoa wana wa Israeli watoke katika utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilipofika Farao anabadilisha yale maneno, Mungu akamwambia Moses, nyosha fimbo yako hii nchi na ikajawe na nzige. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu liliruhusu wale nzige wajae kwa sababu ya Farao akubaliane kuachia wana wa Israeli. Na baada ya Farao kuona hali imekuwa ngumu sana, aliwaita tena Moses na nani? Na Haruni. Akasema, sasa mara hii nimefanya dhambi, naomba mniombee kwa Mungu ili kusudi hawa nzige wafanye nini? Waondoke. Mniombee kwa nini? Kwa Mungu. Na Musa akamwambia Moses, unataka hawa nzige waondoke lini? Farao akasema, nataka kesho wawe wameondoka. Na Musa akasema, sawa sawa na neno lako, kesho saa kama hii nzige wote watakuwa wameshaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Mungu anaweza akasikiliza maombi ya Farao, si zaidi wewe ambaye unamwamini katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Mungu anaweza akasikiliza maombi ya Farao na akatekeleza kwamba nzige wakaondoka, si zaidi wewe uliokoka. Mungu na akupe neema ya kujua kwamba Mungu ana nguvu ya kuondoa tatizo lolote katika maisha yako. Mungu ana nguvu ya kubadilisha upepo wowote ambao unaonekana hauwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haswa katika miaka hii, siku zote Mungu huwa anapenda kama anataka kukubariki, akubariki kinyume na hali inavyoonekana. Unajua Mungu akikubariki, kwa mfano uchumi unafanya kazi vizuri, unajua unaweza kudhani ni system ya uchumi imekubariki. Mungu huwa anasubiri wakati mambo ambapo kabisa hayawezekani na mambo yanaonekana kabisa yamekufa na mambo yanaonekana kabisa magumu, halafu Mungu ndo anainuka anafanya jambo la ziada pale, ili kusudi Mungu, watu waseme kwamba Mungu anaweza na zaidi ya Mungu hakuna Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu aliokoka hatakiwi kuangalia hali ya uchumi inavyoenda, hatakiwi kuangalia hali nje inavyoenda, anatakiwa kumwamini Mungu katika hali yoyote ile na aendelee kumtegemea yeye katika hali yoyote ile, na asimame katika imani katika hali yoyote ile. Haijalishi hali inaonekanaje, lakini ukisimama katika imani mpaka mwisho, utaanza kuona Mungu anafungua njia, utaanza kuona Mungu anakupa vile unavyohitaji, utaanza kuona Mungu anakufanya uheshimike na watu, utaanza kuona Mungu anakufanya watu wakusikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaishi katika ulimwengu ambao hauna majibu. Mungu akisema kitu inakuwa. Tunaenda katika wakati ambao hakuna matumaini. Matumaini peke yake ni Yesu Kristo wa Nazareti. Matumaini peke yake ni wokovu. Zaidi ya Yesu hakuna matumaini. Na ndio maana Biblia inasema kwamba siku za mwisho manabii wa uongo watafanya nini? Watatokea tena, yamkini watapotosha watu ambao hawana imani. Ngoja nikwambie, mtu anayemwamini Mungu, vyovyote vile Mungu ataleta chakula, vyovyote vile Mungu ataleta pesa, vyovyote Mungu vile atafungua mlango katika jina la Yesu Kristo. Simama na Kristo, simama na neno la Yesu. Vyovyote unapoenda Mungu atakufanikisha.
Ndio maana Eliya katika njaa Mungu alituma kunguru na mkate kumpelekea Eliya. Kulikuwa hakuna na jinsi, lakini Mungu anaweza kutumia hata kunguru. Unajua kunguru alivyomlafi, anakula hadi sabuni, lakini mkate wa nabii hakuweza kuula. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuna mtu anayenielewa? Kunguru anakula hadi sabuni, lakini baga ya Eliya hakuweza kuigusa. Kuna neema kubwa ukimwamini Mungu. Mungu atakuvusha popote unapotaka katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unajua kunguru? Kunguru anachukua chochote, hata visoda anakula. Tena kunguru wa Zanzibar noma. Lakini kwa Mungu hakula baga. Mungu na akupe neema hiyo katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna atakayegusa kitu cha kwako kuanzia leo. Mungu na akaleta upepo wa magharibi kuondoa vitu vyote vibaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu na akavushe upepo. Unajua ni vibaya sana kuchomwa moto kwa dhambi ndogo ndogo. Ni bora ukaogelee kabisa kule uzame kuliko kuonja huku na huku. Si umenielewa? Lakini ni vibaya sana kupigika kwa sababu Mungu hakujibu, kwa sababu unachanganya mambo. Unachanganya ka kitu kadogo huku na ka Kristo kadogo, unabaki on between. It's better to decide now to die for God. Oh my God, hallelujah. Kumishia Kristo au kwenda sehemu nyingine.
Glory.
Unajua lengo langu ni kwamba mafanikio hayako kama watu wanaweza kudhani, yako kwa sababu ya Kristo. Kuna nafasi ambayo haiwezi kujazwa na pesa, wala haiwezi kujazwa na mke, wala haiwezi kujazwa na kujirusha. Inajazwa na Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Kuna nafasi ambayo haitajazwa na chochote, haitajazwa na mkeo wala watoto wala mali wala nyumba, inajazwa na nani? Na Kristo. Na ndiyo maana mtu ambaye anayekuwa na Kristo ana utajiri wote anaoutaka. Mtu anayekuwa na Kristo na kusema ana utajiri wowote anaotaka.
Glory.
Na ndio maana ukitaka mafanikio, cha kwanza kaa na Yesu Kristo. Mwamini 100%. Yesu atakufanikisha kwa hali yoyote ile. Na Mungu akaruhusu huu upepo sasa wa kukufanikisha, wa kutoa mambo yote ambayo haihitajiki katika maisha yako, uanze kutembea katika supernatural in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu nakupe neema hiyo.
Amen.
Mungu nakupe neema hiyo. Na kuombea, mimi ni nabii. Mimi ni nabii wa Mungu. Nimeitwa na Mungu kwa sababu ya watu wa Mungu. Ninalokuambia mimi hakuna mtu anaweza kulitangua katika jina la Yesu, maana Yesu anakuwa ndani ya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakubariki kwa jina la Yesu kuanzia leo. Nasema na umebarikiwa na hakuna mtu wa kukulaani kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, hallelujah.
Amen.
Nikisema umebarikiwa, maana yake umebarikiwa. Hakuna mchawi anaweza akatangua neno hili, hakuna mtu yoyote anaweza akatangua neno hili, maana nabii wa Mungu wa Sinza na Egazinza ametamka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Oh. Amen.
Wakati umefika wa kuamuru kila upepo ndani. Sasa hivi kuna elimu nyingi sana. Na kwa nini zinarushwa? Zinarushwa kwa sababu ya kupoison your thinking capacity. Sasa dunia sasa hivi ambayo inatupeleka ni kwamba social media usipoitumia vizuri, social media usipoitumia vizuri, na ndio maana you have to be very careful. Kitu gani unaangalia kwenye social media? Kitu gani unaangalia? Kwa sababu unavyoendelea kuangalia vitu kama vile vinakupoison your mind. Na ikipoison your mind, maana thinking capacity yako inakufa na subconscious yako inakuwa imejazwa vitu ambavyo vitakufanya ufail. Ndio maana watu wanashangaa mimi kwa nini sina marafiki. Mimi ni ngumu sana kunikuta na hang na watu. Tuongee nawe dakika 5 nitaachana na wewe. Tumeelewa? Wewe jiulize kwamba rafiki yake na bilionea ni nani? Tafuta uniambie. Hata pale kazini unaofanya nao kazi. Mimi nikiingia nitapiga kazi zangu naondoka. Huwezi kunikuta napiga story ovyo ovyo.
Au huwezi kunikuta niko kwenye magrupu ovyo. Ukinikuta niko sehemu nina mission. Na nikishamaliza hiyo mission, nimeshamaliza. Kwa sababu sitaki kuingiza kitu cha kuanza kustruggle nianze kuomba kukitoa. Zaidi na take time kusoma Biblia na kuomba na kujaza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kusudi hazina yangu, subconscious yangu iwe na nguvu kuhakikisha inavuta vitu vyote ninavyofanya nini, ninavyovitaka. Ndio maana Biblia inasema kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Na ndio maana hata marafiki lazima uchague marafiki ambao mnaenda nao sehemu moja. Usichukie watu, lakini usichukie watu. Wapende kabisa hata watu wasiookoka vizuri, washuhudie, kwa sababu bila wewe wataokokaje? Lakini unatakiwa uwe makini, kitu gani unachukua kwao, mawazo gani unachukua kwao, kitu gani unafanyia kazi kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu nakaruhusu upepo katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna watu sio watatajirishwa, wameshatajirishwa kwa jina la Yesu. Ninaona kuna watu matajiri. Naona kuna watu ambao Mungu amewainua juu juu zaidi na watu wanaona katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna watu Mungu ameweka juu. Naona kuna watu wanaosoma Mungu ameshawainua, wanakuwa vichwa katika jina la Yesu Kristo. Ninawaona hapa kuna watu ambao Mungu anawainua. Ninaona watu wanahuduma hapa Mungu ameweka juu. Watu watatamani kukusalimia mkono wasiweze, maana utakuwa umezungukwa na watu na hauna time katika jina la Yesu. Ninaona watu Mungu akiwainua. Ninaona kuna watu Mungu anawaponya magonjwa yao hapa.
Amen.
Ninaona watu Mungu ameshawaponya magonjwa yao. Ninaona Mungu hapa anahuisha mahusiano ya watu.
Amen.
Ninaona Mungu anakuconnect na watu. Naona Mungu anakuunganisha na watu uliohitaji kwa muda mrefu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na naamuru kila roho kinyume iliyokuwa inanyemelea mambo yako, na ikemea kwa jina la Yesu, na ikuachie na isikusogelee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila pepo iliyokuwa inatembea kuzuia, ninaamuru iachie, maana tumepewa mamlaka. Nimepewa mamlaka ya kuamuru kila pepo, ya kuondoa kila roho katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote waseme
Amen.
mabinti, Mungu akupe neema ya kutembea kwenye ufahamu huu.
Amen.
Mungu awape neema, kwa sababu Mungu ameweka vitu vikubwa. Kuna potential kubwa sana ndani yenu, na upepo wowote ambao ulikuja kwa sababu ya kukutoa kwenye line, tunaamuru upepo wa magharibi ukavume kuondoa hivyo, kuondoa hizo maneno kwa jina la Yesu Kristo. Na upepo wa kuleta mema kwako uje kwa jina la Yesu Kristo, ukatembee katika upako wa ajabu katika jina la Yesu, ukawe sababu ya kubadilisha taifa hili kwa jina la Yesu, ukawe sababu ya baraka kwa jamii yako kwa jina la Yesu Kristo, ukawe sababu ya baraka katika mtaa na sehemu zote kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya Esta. Mungu akupe neema ya kutembea katika neema ya Esta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa wanaume, neema ya kina Daniel, neema ya Yusufu ikawe pamoja na wewe, neema ya Daudi ikawe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi, haleluya. Upepo wa magharibi utaleta biashara. Upepo wa magharibi utaleta vitu vyako vyote unavyovitaka. Upepo wa Mungu utaleta pesa popote unapotaka. Wakati wa Mungu kuwainua watu wa Mungu umefika. Wakati Mungu kuinua wasomi na kukaa katika nyadhifa kubwa kubwa umefika. Wakati wa kukaa kama watu ambao hawafai umeshaisha kwa jina la Yesu Kristo. Na kama unapokea neno hili, sema amina ya imani katika jina la Yesu.
Amen. Glory.
Oh, Holy Spirit. We mwenye tai njoo hapa. Wewe come here. Nataka niombe na wewe. Simama, simama. Roho Mtakatifu akaniambia simama, nyosha mkono tuombe kwa wewe. Geukie hivi, geukie, geukie hivi, geukie, nyosha mikono. Sogea. Nyosha mkono. Tukiendelea tuendelea. Nyosha mkono. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Nambariki mtu huyu kuanzia leo. Kila upepo, kila nguvu yoyote, kila pando lolote kinyume na yeye tunaliondoa katika jina la Yesu Kristo. Naachilia roho ya mafanikio, roho ya pesa, roho ya family, roho ya amani ndani yake ikaonekane maisha yote katika jina la Yesu Kristo. Upako wa mafanikio, the anointing of prosperity ikawe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo kuanzia leo. Roho ya maskini tumeilani katika jamii yako. Roho ya mauti tumeiondoa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yale yote yaliyoharibika unaenda kuyavuna sasa, na watu wote waseme Mpe Yesu makofi, haleluya.
Amen.
Nenda kakae. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Oribo sheke ribo senda rabunda. Father, I thank you in Jesus' name. Oribo kunda rabo sheke ribo senda heidina laidinata. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. We binti wewe pale nyuma, njoo. Baada ya hapo wewe njoo. Nataka kukuombea wewe. I want to pray. Nyosha mkono ukiwa umekaa. Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, Mungu afungue masikio yako kuanzia leo. Ukasikie yale ambayo ni makusudi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga kila roho kinyume. Ninafunga kila roho kinyume iliyozuia destiny, iliyozuia hatima ya jamii yako, sio wewe, jamii yako nzima. Nikiombea jamii yako nzima katika jina la Yesu. Mungu na akakulinde na kukutunza kuanzia leo na kufunika na damu ya Yesu Kristo. Upako na neema ya Mungu ikawe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Popote utakapoingia na kutoka, uwepo wa Mungu ukakufunike na kukusaidia katika jina la Yesu. Hakuna silaha yoyote itakayonyooka kinyume nawe kuanzia leo itakayofanikiwa, kinyume nawe itakayofanikiwa. Ulimi wowote uliotamka maneno ya laana tunayaondoa katika jina la Yesu Kristo. Maana kuanzia leo unaanza kutembea katika baraka, kuanzia leo unaanza kutembea katika mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote waseme Mpe Yesu makofi, haleluya.
Amen.
Ribo sheke ribo senda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona kuna mtu hapa. Kuna dada mmoja ambayo familia yenu imekuwa kwenye wimbi la uchawi, na wewe unalijua hili. Mmekuwa mkipitia kipindi kigumu, sometimes unakuja kanisani but bado unaenda kufanyiwa ramli. You are here, I can see. Umeelewa? Uko hapa and sometimes you see things. Kuna wakati unaona vitu fulani vya kimaonoono. Uko hapa. Lakini nasema hiyo roho kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo na ikaachie jamii yako katika jina la Yesu.
Amen.
And I know you are here. I know you are here. Na mtu huyo nadhani unatakiwa kupita hapa because hiyo lazima tuitoe. Kama naomba upite. I can see you are here. You have to come here. Usiogope. I want to pray with you. Uko hapa, pita hapa tuombe. Don't, usiogope. Unajua kanisani hatuogopi. Hiyo roho lazima tuivunje kwa sababu tusipoivunja inakusumbua. Can you come here now? Oh, hallelujah. Come here. Because God is telling me now. Naomba uje. I want to pray with you. Because God is going. Oh, hallelujah. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu ameshakufungua. Oh, hallelujah. Thank you, Holy Spirit, in the name of Jesus. Upako, ninaamuru hiyo roho iliyokamata jamii yenu. Naamuru kila laana ambayo imekuja kwa uganga wa kienyeji, kuanzia leo umetakaswa. Kuanzia leo kila roho tunaiamuru ikaachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Hiyo roho na ikakuachie, sio wewe na jamii yako. Maana laana yote ya uchawi, laana yote ya uchawi haitakugusa tena, na ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa kuanzia leo na unatembea katika baraka. Mimi ni nabii niliyoitwa na Mungu kwa ajili ya watu. Ninaachilia roho hii, naachilia upako na uzima. Kuanzia leo hakuna wachawi watakusumbua. Kuanzia leo hutatembea katika hiyo roho tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu makofi. Hallelujah. Njoo, njoo, njoo. Hallelujah. Mungu ameshakuponya binti yangu, don't worry. You are healed in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Oi. Kuanzia leo huyu binti anaanza kutembea kwenye supernatural.
Amen.
Shetani ameshakataliwa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binti yangu umebarikiwa. Umenielewa? Umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Nenda kakae. Bwana Yesu asifiwe. Orebo shekere bosendara on. Hallelujah. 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 Everybody sing hallelujah. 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 I want to pray for you. Come here. I want to pray for you. I want to bless you. Come. Hallelujah. Come here. Bwana Yesu asifiwe sana. Your face tell me something. Sura yako inaniambia kitu when I see you. Lakini kuanzia leo nakubariki na utaanza kutembea katika uhuru wa nafsi hujawahi kuona. Unaenda kuwa na furaha ambayo hujawahi kuipata. Na Mungu ameshakuinua kwa hali ambayo sio ya kawaida katika jina la Yesu. Nyosha mkono kwa huyo binti. Nyosha mkono, nyosha mkono. Hallelujah. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, I delete the anointing in Jesus' name. I command the healing of her soul from today. Ninaamuru uponyaji wa nafsi katika huyu binti katika jina la Yesu Kristo. Kila maumivu ya nafsi, kila maumivu ya nafsi tunaya disconnect katika maisha yake. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, uzima wa mifupa, uzima wa mifupa yake, uzima wa damu yake ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya udhaifu ndani ya mwili wake na uamuru ukaachie katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na watu wote waseme kwa Yesu makofi.
Amen.
Hallelujah.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, naamini umebarikiwa kupitia mafundisho haya toka kwa Prophet Billionaire John Mkeu na shuhuda mbalimbali. Kwa mafundisho zaidi na maombezi, tunakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel. Karibu sana na Mungu akubariki.
All I need is you, Lord. Is you,